Huyu dada bwana anaitwa Juliet. Ni dada ana miaka 40. Ni mama ambaye amejipata, iko vizuri sana kimaisha, yani ana hela nyingi sana. Lakini pia anapenda sana kusoma vitabu. Na unajua watu ambao wanasoma vitabu wanakuwa na misimamo mingi sana. Sasa huyu mama huyu ni single mama, na mwanaye ambaye ana umri kama miaka 22 anaforce sana mama yake apate mchumba. Sasa kile hiki ambacho mtoto anakitaka inapelekea kuwa anamtafutia mama yake date zile, yani anaenda kwenye zile application za date sites zile, then ana organize na mwanaume, then anamwambia mama yake inabidi ukaonane na huyu mtu ili mpate kuongea. Kwa hiyo iko ndio alichokuwa anakifanya kwa mama yake. Mwanaye anaitwa Erika. Sasa katika kumtafutia tafutia wanaume, kuna siku moja akampata mshikaji mmoja anaitwa Jack. Akamshawishi mama, mama ikabidi akaonane naye kwenye date. Bwana bana, siku ya date ikafika, wakakutana kwenye date. Sasa kumbuka, huyu mama ni msomi sana na ana hela nyingi. Kwa hiyo mtu ambaye anaongea maneno mengi sana kama Dr. Kumbuka, yeye wa watu hawakubali kabisa. Alipofika pale mshikaji akaanza kujiachia. Akaongea maneno mengi, akawa anamwambia, unajua mimi sina muda, lakini nimetengeneza muda kwa ajili yako wewe. Hivyo nilivyokuona tu mara kwanza ukanivutia. Nataka utumie hela zangu nini. Sasa bi mkubwa unajua ana hela nyingi sana. Ndio maneno mengi, hela zake mimi za nini? Baada ya kuona mshikaji anaongea maneno mengi, akachukua mawani yake, akavaa kizarau, alafu akasepa bila kuongea chochote. Sasa bwana Juliet ni mtu wa mazoezi sana. Siku moja wakati yupo kwenye mazoezi, alitokea mshikaji mmoja brother man hivi amewaka tall mnyama. Mshikaji bwana akawa amemuona Juliet akiwa anafanya mazoezi lakini hana maji. Kwa hiyo akampatia Juliet maji, akamsalimu Juliet akaitikia. Huyu mshikaji anaitwa Eddie, na mshikaji alikuwa ametokea kumpenda sana Juliet. Baada ya kumaliza mazoezi ikabidi atoke zake nje ili akamsubiri Juliet kwenye gari yake. Baada ya muda Juliet akawa anatoka gym, anaicheck gari yake, anamuona yuko Eddie. Lakini alijua kabisa yule mshikaji ananisubiri mimi. Sasa kwa kuwa Juliet ni mtu wa misimamo sana, alikuwa hataki kabisa mazoea na watu. Kwa hiyo akawa anasogea pale huku ana act kama vile amfahamu. Akapiga zake hatua, akamsogelea mpaka karibiana kwa Eddie. Alipofika pale hakuongea chochote. Eddie ikabidi aanze kuongea. Akamwambia hey. Juliet akaitikia kwa kupanic hivi, vipi? Unaniambia hey wakati hii ni gari yangu? Eddie akamjibu, mimi najua gari yako ila nimekaa hapa nataka tuongee kidogo. Juliet akamuuliza, unataka kuongea kuhusu nini? Ile za kupanic, nafikiri unajua watu wenye misimamo na wenye hela namna gani ambavyo wanajibu hasa wasichana na kama kitu hakitaki. Kwa akamjibu kama kijazba hivi, hey, tunataka tuongee kuhusu nini? Eddie akajua kabisa msichana amepanic, na yeye kwa sababu mtu wa kujiamini hakutaka kabisa kumpa nafasi. Yeye akamwambia mimi nimekuona mrani pale na nimekupenda. Juliet akashangaa akamwambia, umenipenda mimi? Ina maana umeshindwa kuwaona watu wenye umri ambao mnaendana. Eddie akamwambia umri ni namba tu, mimi nimekupenda wewe. Juliet akapanic akamwambia hebu sogea, mimi nataka zangu kupita. Lakini cha ajabu sasa kipindi hii Juliet anazidi kupaniki, mshikaji ana relax, afu anaona kama kitu cha kawaida, yani ana enjoy kile ambacho kinatokea. Cha ajabu mshikaji kwa sababu ana confidence kubwa akamsogelea Juliet kwa karibu zaidi. Baada ya kumsogelea Juliet, mshikaji akamwambia sawa, umekataa kunisikiliza. Vipi siwezi kupata hata jina lako? Kwa kuwa mshikaji alikuwa na confidence kubwa sana, Juliet ikabidi amtajie jina, akamwambia mimi naitwa Juliet. Afu akawasha ndinga akaondoka. Mchizi akaenjoy sana, yani inaonyesha kama ni vitu ambavyo amezizoea na anapenda haya mambo yangu kama mimi chapa twenzetu. Juliet baada ya kurudi nyumbani, moto ni ule ule kwa mtoto wake, yani titi for tat. Yeye mtoto wake akirudi topic ni moja tu, bwana mama anatakiwa uende kwenye date nyingine. Sasa kwa date ambayo ilitokea mara mwisho kwa ule mshikaji mwenye maneno mengi kama Dr. Kumbuka, mama akawa hataki kabisa kwenda kwenye date nyingine. Kwa hiyo dada akamlazimisha sana mama yake, bwana naomba mama uende, hii itakuwa mara mwisho, kama hujaelewana naye au tuenda kwenye date nyingine yoyote na kuahidi. Kwa hiyo baada ya kumbembeleza kwa muda mwingi, mama akakubali kwenda kwenye date nyingine. Sasa date ya pili ilivyofika, hii ndio kama ilimchanganya kabisa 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 bi mkubwa, kwa sababu mshikaji ambaye alikuwa anaenda naye kwenye date yeye alikuwa ameshafika, ambaye alikuwa anakutana naye kwenye date. Sasa baada ya kufika pale, akafika kwenye meza ambayo ndio anajua huyu mtu ambaye tunakuja kukutana kupitia ile date yetu. Ile anafika, mshikaji akawa anaonesha kama amfahamu.
We ni nani? Juliet akamwambia we si ndo ambaye tunataka tuongee kwa sababu tulionana kwenye date. Mshikaji akamwambia hamna, mimi sikujui. Kumbe mshikaji ndo alikuwa huyu huyu, lakini sababu ya kumkataa wakati huo mshikaji alimuona mkewe. Kumbe mchizi bwana ameoa na ana familia, na kama bahati mbaya mkewe alikuwa anamfuatilia, kwa hiyo alishindwa kuongea na Juliet kwa sababu ingekuwa ni mzozo. Basi ule msichana wake akafika mpaka pale akamwambia, huyu ni nani? Mchizi ikabidi amkatae Juliet. Ah, mi huyu simjui. Sasa Juliet mtu wa heshima sana, lile jambo kama likaanza kumkata. Kama bahati siku nzuri ilikuwa kwake, pembeni kulikuwa na barobaro ambao walikutana gym. Kwa hiyo ikabidi mshikaji anyanyuke kwenye kiti chake kwa sababu aliona ile soo ambayo inamkuta Juliet. Kumuondoa kwenye aibu, ikabidi anyanyuke aende mpaka kwenye meza ambayo Juliet alikuwa na yule mshikaji pamoja na mke wake na yule mshikaji. Akamwambia, Juliet umekosea bwana, kumbuka alikuwa anamfahamu jina, alitajiwa last time kule ambapo wameachana. Akamwambia, bwana umekosea meza, tusogee kule, hapa ya watu wengine. Kwa hiyo Juliet kabidi aombe msamaha na Eddie akaomba msamaha, bwana amechanganya meza, mimi ndo nipo naye kwenye date. Kumbuka hakuwa wamekubaliana date na Eddie, lakini Eddie alifanya kama msaada baada ya kuona Juliet kama vile anadhalilika. Kwa hiyo akamchukua Juliet wakatoka nje. Sasa Juliet alikuwa na hasira sana kwa kile ambacho kimetokea pale, na hiyo ilimfanya yeye kuto kuenjoy kabisa hata ule msaada ambao amefanyiwa na Eddie. Baada ya kutoka nje, cha ajabu akawa anamkoromea Eddie, anamwambia, we kwa nini malaika ambao umetumwa uje kunisaidia? Eddie akashangaa, yani mimi nimekusaidia na mwisho wa siku ndo hiki unachonilipa. Juliet akamwambia, kwani mimi wewe nilikwambia uje unisaidie? Ni kama vile si shobo zako tu mwenyewe. Eddie akamind kwa akamwambia maneno mabaya, we kumbe ndo maana mpaka leo upo single na hauna mtu yoyote, kumbe hii ndio sababu na utaendelea kuwa hivyo hivyo. Juliet aliumia sana na hayo maneno. Eddie baada ya kumwambia hayo maneno, na yeye alikuwa na hasira, akamwacha pale pale akaondoka zake. Juliet akashangaa, mshikaji ndo ameongea maneno makali kama haya. Juliet akawa na mshangao. Juliet alikuwa na hasira sana kwa kile ambacho Eddie amekiongea pale, na Eddie aliongea yale maneno kwa kuwa alikuwa na jazba baada ya kutokutegemea kile ambacho Juliet amekitoa baada ya kumsaidia. Kwa hiyo akawa amenunua zake maua, akawa anamsubiri kwenye gym ambao wanafanya mazoezi pamoja ili amwombe msamaha Juliet. Juliet kweli akaingia zake kwenye gym, akamuona Eddie afu akawa bado amevimba, amefura. Nafikiri watoto wa kike mnajijua namna gani ambavyo hasira zinadumu kwa muda mrefu. Baada ya kufika, ikabidi Eddie amwambie samani kwa kile ambacho kilitokea mara ya mwisho. Juliet akamjibu hakuna kitu ambacho kilitokea, kwa hiyo hamna kitu ambacho unatakiwa uombe msamaha. Eddie akamwambia hapana bwana, mimi nilikukosea, naomba unisamee. Ambaye sikiza, wewe ulichokifanya na ulichokisema kiko sawa, kwa hiyo hamna kilichotokea wala hamna cha kuniomba msamaha, niache. Akawa amepaniki. Eddie ikabidi amuache, msichana akawa anaondoka. Baada ya kufika mbali akamwambia lakini mimi nakuomba msamaha tu, hata kama hutaki mimi nakuomba unisamee. Kwa hiyo mshikaji akamaliza kwa mfumo huo na akawa na maua yake kama kawaida. Sasa mshikaji alikuwa hajaridhika kwa kile ambacho kilitokea, ikabidi aende nje akamsubiri kwenye gari la Juliet ili akitoka aendelee kumwomba msamaha. Juliet baada ya kuwa ametoka kwenye mazoezi akamkuta Eddie pale kwenye gari yake, akamwambia sasa mbona huu kama ni usumbufu? Eddie akamwambia mimi sitoacha kukusumbua mpaka utakaponisamehe. Kwa hiyo Juliet kwa kuepuka usumbufu akamwambia sawa, nimekusamehe, pisha kwenye gari yangu. Eddie akamwambia hapana, hauwezi ukawa umenisamehe kihivyo. Ili mimi nihakikishe kweli umenisamehe, naomba nikutoe Eddie na tutoke dina, hapo nitajua kweli wewe umefanyaje, umenisamehe. Juliet akacheka hapo akamwambia utakuwa unaota wewe. Wewe pisha niondoke, kama unataka kusamehewa nimeshakusamehe, toka kwenye mlango wangu wa gari mimi niondoke. Kwa hiyo akafungua mlango wake wa gari akapanda kwenye gari. Kabla hajafunga mlango, Eddie akamwambia sawa, kama unaniambia mimi naota, nitaendelea tu kuota. Iko ndo ambacho alimjibu Eddie. Juliet akawasha gari akaondoka. Baada ya kurudi gym, moto ni ule ule kwa mwanae Rika nyumbani. Kwa hiyo mwanae Rika alikuwa amepata shughuli nyingine, kipati kidogo, kwa alikuwa anahitaji kwenda na mama yake. Anajua kabisa wakienda kule, kwa kuwa mama yake ni mrembo, anaweza akapata mwanaume, lakini mama yake alikataa kabisa kwenda kwenye hiyo party. Kwa hiyo kwa kupata msaada Erika, ikabidi aende kumtafuta dada mmoja ambaye anaitwa Mandi. Huyu Mandi huyu ni rafiki wa mama yake. Kwa hiyo akaenda kumwelezea, bwana, nataka ukamshawishi mama ili mradi tu twende kwenye hiyo party. Bi mkubwa naye akamwambia, sikiza, mimi ndo Mandi. Na Mandi ana maneno mengi sana kama masharafu.
Akamwambia sikiza, mimi sishindwi. Kwa hiyo Mandi akamwahidi kuwa ataenda nyumbani kwenda kuongea na mama yake na atakubali tu kwenda kwenye party atake asitake. Mandi akafunga safari mpaka nyumbani kwa Juliet. Baada ya kufika pale akampokea Erika, akamwambia mama yuko ndani. Basi Mandi akapita zake mpaka ndani akakutana na Juliet. Juliet alifurahi sana kumuona rafiki yake. Rafiki yake akamwambia bwana, mimi nimekuja nataka unisindikize kwenye party hivi na hivi, akaongea maneno mengi. Mwisho wa siku akakubali kwa sababu hawezi kumkatalia rafiki yake. Akamwambia sawa, nitaenda. Kwa hiyo akamkubalia. Kwa sababu yeye hajui nini ambacho wenzake wamekipanga, akawa amevaa nguo za kimama. Si unajua wa age go. Kwa hiyo akawa amevaa nguo zake za kimama. Mandi akamwambia sasa unanivaliaje ili gaoni bwana? Akawa hapendi hiyo nguo. Kwa hiyo akambadilisha, mama akawaka akavaa nguo tofauti. Kwa hiyo akavaa nguo nzuri, wakaelekea zao kwenye party. Sasa bwana, kwenye party kuna yule mshikaji Edi ambaye anataka msamaha wa bi mkubwa. Kwa hiyo alipomwona bi mkubwa akawa yes, huu ni wakati wangu wa kuendelea kumwomba msamaha bi mkubwa. Na bi mkubwa baada ya kumuona Edi muda wote akawa anajiongelesha na simu, kwa maana anajua kabisa huyu Edi atanisumbua. Na Edi alimwambia kabisa mimi nitaendelea kusumbua mpaka pale ambapo utanisamehe. Kwa hiyo bi mkubwa akawa amekaa zake pembeni. Edi akamuona Juliet, akamsogelea Juliet. Hakika pia amsogelea Juliet. Kumbuka Juliet hana mpenzi, lakini muda wote akawa anaongea na simu kama vile anaongea na mpenzi, huko anamwambia sawa baby, nitakupigia, atakupigia, ni kama anamkata Edi. Na Edi bwana, yeye hajaligi hayo mambo. Akipata changamoto kama hizo kwake ana enjoy zaidi. Kwa hiyo akawa kwake ni sawa tu. Baada ya Juliet kumaliza kuongea na simu, akamwambia he, haya unasemaje wewe msumbufu? Edi akamwambia ukiona usumbufu basi ni saini ya kukupenda. Juliet akamwambia hebu sogea, akawa anamsukuma Edi kwa nyuma. Lakini wakati anamsukuma Mandi akatokea hapo hapo, na Mandi alikuwa anaona kile ambacho kinaendelea. Na kumbuka Mandi furaha yake ni kumuona Juliet akiwa na mpenzi. Kwa hiyo akachukua simu ya Edi akaandika namba ya Juliet. Juliet akashangaa, vipi mbona unaandika namba yangu? Akamwambia tulia wewe. Akamwambia pia Edi, we kijana, kama utahitaji jambo lolote la huyu na litakusumbua, hii pia ni namba yangu. Kwa hiyo wewe nipigie mimi, mimi nitakusaidia namna gani ambavyo ya kuongea na huyo dada. Juliet akashangaa, akamwambia nini ambacho unafanya? Lakini kwa sababu anamjua rafiki yake ni mtu wa mambo mengi, akapotezea hiyo japo hakuifurahia. Sasa siku inayofuata Juliet yuko nyumbani, anashangaa kuna parcel analetewa na mwanaye ambayo ameletewa hapo na delivery guy. Kuitazama ile parcel ni zawadi kutoka kwa mwanamume, na kusoma jina la ile zawadi iliandikwa Edi. Ikabidi apige simu kwa rafiki yake Mandi, akamwambia Mandi, vipi, mbona imenifikia zawadi hapa nyumbani? Nani ambaye amemwelekeza Edi nyumbani kwangu? Mandi akamwambia mimi ndo ambaye nimemwelekeza na iko ni kitu kizuri. Juliet akamind sana, lakini mwisho wa siku Mandi akamwambia we ni lini mara ya mwisho kupokea zawadi kutoka kwa mwanamume? Juliet akasema ni muda mrefu. Basi akamwambia enjoy, huu ndio wakati wako wa kuenjoy. Kwa hiyo mwisho wa siku zawadi ni zawadi. Juliet ikabidi aifungue ile zawadi, na baada ya kuifungua ile zawadi akasoma, kulikuwa na maneno mazuri sana, na maneno mengine mazuri pia aliomba Dina Edi kwamba baada ya kusoma hiki kama umeaccept nisamee, lakini pia naomba tutoke dina. Sasa surprise kwa wakati huu Juliet alikubali ile dina, kwa hiyo akasema mimi naenda dina kwa wakati huu. Sasa bi mkubwa, hii ni mara yake ya kwanza kukubali mwaliko baada ya muda mrefu sana, na mtu wa kumkoki designer wake akawa mwanaye ambaye ni Erika. Erika akawa anamwangalizia nguo nzuri ya kuvaa. Sasa bi mkubwa, kwa sababu ana mambo yale ya bi mkubwa, akawa anavaa zile nguo ambazo za kibibi bibi ndefu ndefu. Maana anambia wewe mama, hiyo toa, hiyo sio nguo nzuri. Akaenda akamtafutia nguo moja nzuri sana, mama akawaka. Sasa Edi alikuwa ameshafika tayari eneo la tukio, anamsubiri tu Juliet. Mara Juliet huyo anaingia, lakini Juliet kama vile haipendi ile date, yani yuko serious muda wote. Edi akainuka akaenda zake kumchukulia kile kiti kama kumtolea ili Juliet akae chini. Yani ni real gentleman kabisa, ana act kama mtu mwenye umri wa miaka mingi sana. Mama inamsurprise, akamwambia naona umevaa vizuri ili uniimpress me, yani umevaa vizuri ili unitege. Bi mkubwa akamkata jicho baya hivi, akasema twende tu. Sasa Juliet kauli liko imemuuma hiyo, na hiyo Edi aliliona. Kwa hiyo kabla hajakaa chini akamwambia, nilikuwa nakutania bwana Juliet, usichukulie kama nilikuwa serious. Unajua Edi mtu wa masiara sana. Juliet akasema utani gani huo? Edi akamwambia hapana, nilichokuwa namaanisha kuwa umependeza.
Na umekuwa mzuri sana usiku wa leo, japo siku zingine pia ni mzuri. Iko ndo nilichokuwa nimemaanisha. Karibu sana kwenye date, tuachane na hayo mambo mengine. Juliet ikabidi acheke, akamwambia vipi, nimekuweka kwa muda mrefu sana, nimechelewa? Ah, Eddie akamwambia hapana, haujaniweka kwa muda mrefu. Kingine kizuri zaidi ni kwamba mi hapa ninao uwezo kukaa muda wowote, hakuna mwanamke ambaye atakuja kuniambia kuwa mimi ni mumewe kama kile ambacho kilitokea mwishoni. Juliet akacheka sana. Nafikiri unakumbuka mara ya mwisho Juliet kile ambacho kilimtokea kule. Kwa hiyo Eddie aliendelea kumtania. Eddie ni mtu wa masiara sana, na hiki inamfanya Juliet enjoy sana kwenye date. Eddie akamwambia vipi, kwani leo nao ulitegemea kitatokea kama kile ambacho kilitokea mara mwisho? Juliet akamwambia nimeshazoea, hapa yenyewe nasubiri tu nizalilike then niende zangu nyumbani. Eddie akamwambia Juliet, tuachane na hayo mambo ya huzuni, unakula nini? Lakini pia kabla hujasema unakula nini, naomba niombe msamaha kwa kuleta zawadi nyumbani kwako bila ya kuongea na wewe. Nilimwambia rafiki yako akanikubalia. Juliet akasema ni Mandy ndo amekukubalia? Akamwambia yes. Juliet akauliza ni kitu gani kingine amekwambia Mandy? Maana inaonekana amekwambia mambo mengi sana. Eddie akamjibu hapana, hajaniambia mambo mengi, ila ameniambia we ni mgumu sana. Juliet akamuuliza Eddie, hivi uliniambia kuwa unapenda wasichana wanaojitambua, ina maana wasichana wenye umri wako hawajitambui, ni wapumbavu? Eddie akajibu, mara nyingi sipendi kuzungumzia umri kwenye mapenzi. Unaweza ukawa mkubwa, ukawa mdogo, ama tukafanana umri, lakini tusiendane mambo mengi. Nilishawahi kuwa na mpenzi ambaye tumefanana umri, lakini alifanya mambo mengi mabaya, na kabla sijakaa sawa nikaja kukuona wewe. Nilivyokuona tu nikakuona upo natural sana, mtu ambaye umenyooka, na moyo ukaniambia mfate, usiogope kuhusiana na namba za umri wake, jaribu kumwambia, jaribu. Na hiki ndio ninachokifanya. Wewe ni mzuri, unaweza kumtamanisha mwanaume yoyote. Juliet akamwambia, ina maana haya yote yalianza siku ile ambayo umenipa maji pale gym? Eddie akajibu, hapana, ilianza kabla ya pale. Waliongea mambo mengi sana na Juliet alikuwa ana enjoy sana hii moment. Baada ya muda mrefu sana leo ametoka out na akawa amefurahia hii date. Lakini sasa kama unavyojua, pombe sio maji wala pombe sio chai. Juliet zilimzidia. Baada ya muda akanyanyuka akataka kwenda zake washroom. Akamwambia Eddie, naenda zangu washroom. Eddie ana act kabisa ki gentleman, akamwambia it's okay, na kusindikiza, tuelekee wote nikusindikize, wasije wakakuiba. Kwa hiyo ikabidi Eddie amsindikize Juliet toilet. Eddie akanyanyuka, kwa kuwa Juliet pombe zilikuwa zimeshamzidia, Eddie akampa mkono kama sapoti ya kumshika na kumpeleka bathroom. Basi bwana, wakasindikizana mpaka washroom. Kufika washroom wote wana enjoy, Juliet ana enjoy, Eddie ana enjoy. Kufika kule mara Juliet kageuka, wakakumbatiana, mara kikawaka. Sitaki shida na BASATA mimi. Sasa bwana, siku ilivyopita, kesho yake asubuhi Juliet ndo akili zinamrudia baada ya pombe kuisha. Anasema do, jana nilichokifanya kitu cha kipumbavu. Akawa anamhadisia best friend wake ambaye ni Mandy. Asa Mandy anamwambia ulichokifanya ilikuwa makosa, ilitokea na maisha mengine lazima yasonge, kwani hujampenda? Anakwambia mimi nampendaje kijana kama yule? Mabrazameni wale wasumbufu ni watu wa drama sana, bi mkubwa hapendi hizo drama. Sasa kibaya zaidi ambacho Juliet kilikuwa kinamtia stress, anamwambia Mandy, shida mimi jana siku ile ile mara moja nimempa, yani ndio kinachonichanganya kichwa. Mandy akamwambia hapana, hivyo ni vitu vya kawaida, we sahau, maisha mengine yaendelee. Sasa Eddie huo wakati akawa anapiga simu muda wote, lakini huwezi amini, Juliet haokoti, simu zinapigwa, Juliet haokoti. Mandy akawa hana cha kufanya, ambia pokea hiyo simu ongee naye. Juliet akamwambia hapana, mimi sitaki kupokea simu yake, kwa akawa apokee kabisa hiyo simu. Sasa upande wa pili, Eddie wakati anampigia simu Juliet, mara anaona mlango wake unafunguliwa, anashangaa huyu ni nani anoingia? Oh, kumbe bwana kivuruge wake sasa. Sasa Eddie ana ex wake, huyo ex wake ana mawenge kishenzi. Lakini sasa Eddie anashangaa, huyo ex wangu ameingiaje nyumbani kwangu na mlango nilifunga? Ikabidi amuulize, wewe humu ndani kwangu umeingiaje? Mwenzake anamwambia si nina funguo nyingine. Ambia wewe tumeachana, unabakije vipi na funguo yangu? Huyo ex yake ana mawenge, amsikizi wala tulia, tutaongea baadaye. Ni kama vile anamuweza Eddie, anajua wapi ambapo anaweza akamshika. Akawa anaondoka zake ndani, amjali kuhusu Eddie, ambia subiri kwanza nikeke mizigo, alafu baadaye tutaongea. Mara kaingia jikoni, katoka na kinywaji, hataki hata kumsikiliza mwenzake. Yaani unaweza ukasema kama kwake vile. Eddie akabaki kumshangaa. Kipindi anatoka ikabidi amuulize, wewe unafanya nini hapa? Sasa huyu ex wa Eddie anaitwa Elena, ana mawenge sana. Anamwambia Eddie, sasa wewe unaniuliza hilo swali, unaniuliza swali gani hilo? Wewe si unaona nimekuja hapa mimi mpenzi wako. Eddie anamwambia, mimi na yeye tulishaachana. Ambia sisi hatujaachana.
Tulikuwa na kasoro kidogo, mimi nimekuja hapa, kasoro zetu tunazimaliza. Kwa hiyo sisi hatujaachana. Edi yeye anaona maruerue tu. Mara Elena anamsogelea, kambusu pale pale, anamwambia mi bwana naenda ndani. Edi anabaki kumshangaa tu, yani anatamani hata ampige ngumi, lakini ni kama vile akawa haelewi nini cha kufanya, ana hasira. Sasa hiki kielena kina mawenge, kina mapepe, mara kikaenda sebleni, kikawa kiko zake live, yani kaa gigimane live muda wote, yani kile kiko live, mara Edi anapita, ili anapita mara akamnyakua Edi, njoo hapa kwenye live. Sasa Edi haelewi, lakini mwisho wa siku ikabidi tu ajifanye kama vile anafurahia, lakini hataki kile ambacho kinatokea. Jamani, niko na bebi wangu Edi, tumerudiana, ugomvi wetu umeisha. Watu kwa kwenye comment tu, very good, mmerudiana, tunawapenda. Yani maneno kibao, nafikiri unajua Instagram live nini ambacho kinatokea. Sasa Elena yeye ni kitoto cha 2000 kinapenda sana show off, mara kamgeukia Edi ni kiss basi, mara anamkiss Edi sana, bidi ya kiss tu, hamna namna, lakini enjoy kabisa yani. Anawaambia watu kwenye Insta live, najua watu wote jamani mnatamani kuwa na mwanaume kama Edi, ila mimi ndo naye hivyo, mashauzi ya masha hayo. Edi akamwacha zake hapo hapo na live yake, akaondoka zake ndani. Sasa kesho yake huyu Elena alikuwa na birthday party ya rafiki yake, kwa hiyo akawa anamwambia Edi, naomba bwana unisindikize kwenye birthday. Sasa Edi alikuwa hataki kabisa kwenda kwenye hiyo birthday, lakini sasa Elena akawa anamlazimisha, bwana, hiyo birthday kila mtu atakuja na mpenzi wake, naomba bwana twende, si unajua tena. Sasa Edi kuepusha huo usumbufu ikabidi amwambie sawa, tutaenda kwenye hiyo birthday. Siku nyingi zilipita tangu Edi alivyoachana na Juliet kule baa na kitokee kile ambacho kilitokea, na unakumbuka kuwa Juliet alikuwa apokee kabisa simu za Edi, na hii ilipelekea Edi kuamini hawezi kuonana tena na Juliet kwa kuwa Juliet alikuwa apokei simu za Edi. Sasa siku ya birthday ikafika, Edi na kieksi chake mapepe wakabebana kuelekea kwenye sehemu ya tukio. Sasa kieksi chake Edi yeye kinapenda sana show off muda wote, yani kinamdandia bwana wake, mara kimbusubusu, mpaka Erika ikabidi awatupie mto. E bwana, nyie ampo nyumbani kwenu bwana, hebu acheni mambo yenu hapo. Sasa hii birthday party ni ya Erika. Erika ni mtoto wa Juliet, yule mama ambaye mara mwisho alikutana na Edi kule baa, na baada ya kukutana walikiwasha, na hii ilikuwa kama aibu kwa Juliet kwa kukiwasha kwa siku ya kwanza, na ndio ilikuwa sababu ya kutokupokea simu za Edi, na hii leo ndio Edi amekuja kuhudhuria kwenye shughuli ya mtoto wake. Basi Erika akarudi zake ndani. Baada ya kurudi ndani, bi mkubwa Juliet akampatia mwanaye zawadi ya birthday, akamwambia birthday mwanangu. Na baada ya kumpatia, Erika akamwambia mama, rafiki zangu wapo nje, twende ukawasalimie. Kwa hiyo ikabidi bi mkubwa atoke aende zake sebleni kuwasalimia. Sasa ile bi mkubwa anafika sitting room tu, anakutana uso kwa uso na Edi. Edi naye anashangaa, hii huyu si Juliet huyu? Juliet naye ikabidi ameze tu hivyo hivyo. Yaani ile ilikuwa ngumu kumeza, lakini hamna namna yani. Akawa kama vile anaigiza, lakini unamuona kabisa huyu mtu hayupo sawa. Basi akawasalimia, jamani, nashukuru sana kwa kufika, karibuni nyumbani. Then bi mkubwa akatoka akarudi zake jikoni. Sasa bi mkubwa baada ya kutoka sitting room kuelekea jikoni akawa yuko sawa kabisa, yani kule ana haha, hii leo nini nazalilika, ni kama vile haelewi nini ambacho kimetokea. Huku sitting room napo akukaliki kabisa kwa Edi, akaona usintanie, mimi namfuata huko huko ndani. Kwa hiyo ikabidi naye atoke aelekee huko huko jikoni ambapo ameelekea Juliet. Sasa Edi ile anafika tu jikoni uso kwa uso na Juliet. Juliet akapaniki, nini hiki ambacho kimetokea? Why? Yani kumbe muda wote unanifuatilia, una mpenzi. Licha pia kuwa na mpenzi, leo unamleta nyumbani kwangu. Edi akamwambia hapana Juliet, mimi sijajua kabisa kama hapa ni kwako. Unajua kabisa Edi yeye ni mtu kama wa kurelax ile. Wewe ukipaniki, yeye ana relax. Kwa hiyo bi mkubwa ni kama vile alikuwa anapatiwa. Edi unaweza ukasema kama vile ana degree ya mapenzi. Akabadilisha mada pale pale. Akamwambia nimekumisi lakini afu unanukia vizuri. Nimekumisi sana. Sasa kule sitting room ambapo ameachwa yule ex wake na Edi, akamwambia rafiki yake Erika, hebu twenzetu jikoni huko huko tukamsaidie bi mkubwa kufanya madikodiko. Kwa hiyo wakanyanyuzana wakaelekea kule kule jikoni. Na kumbuka kule kule jikoni kuna Juliet pamoja na Edi wamesogeleana kabisa, ni kama wanataka kuzama kwenye dimbwi la mahaba. Sasa mtoto wa Juliet pamoja na kiex cha Edi baada ya kufika jikoni wakakuta watu wakiwa wamesogeleana karibu sana, wakashangaa. Ikabidi mtoto wake Juliet aulize, mama, nini ambacho kinaendelea hapa? Kikadakia kiex chake cha Edi, hey Erika, muulize mama yako nini ambacho kinaendelea hapa na mpenzi wangu. Juliet haelewi ajibu nini, anajing'atang'ata tu, anajishika kichwa, mara elewi elewi, anamung'unya mung'unya tu maneno, lakini Edi yeye ametulia, Hata ajali kile ambacho kinatokea. Sasa mtoto wake anamwambia mama yake, mama, huyu ni mpenzi wa rafiki yangu, unafanya nini huku jikoni? Juliet ikabidi ajitetee kwa mwanaye, mwanangu, sio kama hivyo ambavyo wewe unafikiria. Sasa kabla hata hajaendelea kujitetea, kikadakia kiex chake Edi. Mama Juliet, nini unataka kujitetea? Tumewakuta mkiwa mmekumbatiana, mmesogeleana, unataka kujitetea kitu gani tena? Kiex chake Edi kikamaindi pale kikatoka. Edi ikabidi amfuate, akasema asije akaenda kuharibu kwa watu ambao wapo nje. Ikabidi amfuate kiex chake. Koni wakaiacha familia, yani Juliet na mwanaye. Juliet akawa anajitetea, hapana mwanangu, mi yule simjui, amna kama iko ambacho wewe unafikiria. Sasa Juliet kwa kile ambacho kimetokea kikawa kama vile kimemchanganya, lawama yote akawa anamtupia Mandi. Mandi naye akamjibu, we ni mbinafsi sana, mimi ndo mtu pekee nipo kwenye maisha yako siku zote, lakini hakuna kitu ambacho napata. Kila siku we ni mtu wa kunipa lawama tu, kunilaumu tu. Juliet akaona kama Mandi anamchanganya vile, akamwambia wewe, atoka nyumbani kwangu, toka. Akamfukuza rafiki yake Mandi. Sasa kieksi cha Edi njia nzima kimevimba, ile anafika nyumbani tu anatupa pochi pembeni, ambia mimi hapa nahitaji maelezo, uniambie wapi mlikutana, muda gani mlikuwa na mahusiano na ilikuwaje mpaka ukamtongoza yule mtu we King'asti? Nijibu we King'asti. Edi akamind sana kuitwa ile jina la King'asti, akamwambia niite tena uone nitakachokufanya, niite tena. Kieksi kikaa kinalalamika, nini ambacho umeona kwa yule bibi? Unaniacha mimi msichana navutia, unaenda kumfuata bibi kama yule, hauna hata aibu. Edi akamjibu, wewe ndio ambao uliniacha mimi, leo hii unataka kunipangia nini cha kufanya na nani ni wa kumtongoza? Achana na mimi. Kiex kikawa kinalalamika, wewe ni mchafu sana, yaani kuachana tu siku mbili siku tatu ndio sababu ya wewe kwenda kuwatafuta mijimama na kuwatongoza mimama ambayo imejitu mizima. Edi akamjibu, ni kweli ni mzee, lakini amekupita kila kitu, yeye ni mzuri sana na ndio maana wewe unaivu naye sana. Kwa nini unaivu naye sana? Ambaye mimi na wewe hatukuachana, kulikuwa tuna misunderstanding ndogo, lakini hiyo ndo sababu ya wewe kunireplace na watu wazima. So kweli kabisa. Edi akamwambia, we mara zote unawafuata watu wazima, ulishai kuniona mimi nakuingilia kwenye masuala yako? Kwa nini unaniingilia kwenye masuala yangu? Hebu niache. Kiex kajibu, achana mambo ya nyuma, nazungumzia leo, nimekufumania na mama wa rafiki yangu kwenye birthday ya rafiki yangu, kwa hiyo mimi tunazungumzia kuhusiana mimi na wewe leo. Edi akajibu, mimi na wewe tulishaachana. We kama nani? We kama nani unaniuliza? Mimi na wewe tulishaachana. Achana na mambo yangu, achana na mambo yangu, fata mambo yako. David akamaliza kwa kusema hivyo, afu akawa anaondoka zake ndani. Kiex nacho kiko nyuma kinamfuata hembelu hembelu, bado hatujamaliza mazungumzo yetu bado. David akaondoka zake ndani. Sasa huku upande wa pili, Juliet na mwanaye kitu bado hakiko sawa kabisa. Mtoto amemkasirikia kabisa mama yake, anamwambia mama, umenizalilisha, umemwibia mchumba rafiki yangu, mwisho wa siku hatuelewani na rafiki yangu, ni nini hiki ambacho umefanya? Mama akawa anajitetea tu kwa mwanaye, mwanangu, haipo kama hivyo ambavyo unafikiria, na sikujua pia kama ni rafiki yako yule, kwa hiyo naomba tu hayo maswala aishi. Sasa Erika na mama yake ni marafiki sana, akamwambia mama, usiniambie kuwa huyu ndo yule mwanaume ambaye siku ile mlivyoenda date na kikatokea kile ambacho kilitokea. Mama akajingatangata akamwambia mama, kama umelala na huyu kijana umejishusha sana, umejishusha sana mama, wewe ni mchafu. Mama akawa amekasirika akamwambia wewe, mimi ni mama yako, angalia maneno yako ya kuongea na mimi. Mama akawa amebadilika, urafiki ukawa umeisha, wakawa ni maadui tena. Sasa Juliet mambo yakawa amemzidia kabisa. Mara nyingi kimbilio lake ni rafiki yake ambaye mara mwisho aligombana, ilibidi ajishushe tu. Akamtafuta rafiki yake akamwambia kile ambacho anapitia, na akamwambia yeye na mwanaye hawaelewani kabisa na sababu kile ambacho kilitokea. Ndiye akawa anamwambia Juliet, yataisha tu na mwanao atasahau na maisha mengine yataendelea. Juliet akawa anamwambia kusahau ni ngumu, nimeharibu siku yake nzuri sana ya kuzaliwa. Kwa hiyo kila itakapokuwa inafika siku yake ya kuzaliwa, hiki atakuwa anakikumbuka. Upande wa pili, Erika anampigia rafiki yake Elena, lakini Elena ashiki simu, amemkasirikia hadi rafiki yake kwa kile ambacho kimetokea. Yaani mama yako ameniibia bwanangu, afu mimi wewe uendelee kuwa rafiki yangu. Kwa akawa ashiki simu za Elena. Kwa kuwa rafiki yake Elena ashiki simu, Erika ikabidi aende kwa mshikaji wake kule kule nyumbani kwake. Lakini baada ya kwenda, Elena haelewi kabisa, kwa sababu pia naye Edi alimwashia moto, kwa akawa amekasirika, hataki kuelewana tena na rafiki yake. Akamwambia, sikiza, wewe na mama yako mmeamua kuniibia mpenzi, kwa hiyo wewe na mama yako stay kwenye sehemu yenu, mimi wewe sio rafiki yangu tena. Kwa hiyo akauvunja urafiki. Sasa yule rafiki yake Juliet ambaye ni Mandi akajaribu kumwita mtoto wake Juliet, akamwambia Erika, usimkasirikie mama yako, kile ambacho kilitokea hakudhamiria. Kwa hiyo ukiwa unamsemesha mamako vibaya unamtia stress na unajua wewe ndo rafiki yake pekee. Hebu msamee mamako.
Kwa alijaribu kuongea naye sana ili apate kuelewana na mama yake. Juliet hakuchoka kuongea na mwanaye. Siku moja akaenda zake chumbani akawa anamwambia, mwanangu, nimefanya makosa lakini sikutarajia. Lakini aliyefanya makosa anatakiwa kusamehewa. Naomba unisamehe mtoto wangu na mambo mengine yaendelee. Mtoto damu nzito kuliko maji. Ikabidi tu amsamehe mama yake na wakaelewana. Tatizo likawa limeisha kwa upande wao. Sasa bwana, kuna tatizo ambalo lilibakia. Kumbe ile bwana one night stand ilizaa matatizo. Mama Juliet bwana alishika ujauzito na ujauzito ulikuwa wa Edi, na hii ilimchanganya kichwa sana. Akaongea na rafiki yake, hii anafanyaje? Ana ujauzito wa mtu ambaye hataki kabisa kuwa naye na ni kijana mdogo, nini ambacho atafanya? Sasa bwana, Mandi friji ni bovu. Maneno yakamfikia kule Edi na kujua kabisa kwamba Juliet ana ujauzito wake. Kwa hiyo akatoka nyumbani kwake akaenda nyumbani kwa Juliet, na alivyoingia tu akakutana na Juliet. Juliet akamuuliza, Edi, umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Edi akamwambia, hapana, ulitaka uniambie lini kuhusiana na ujauzito wangu? Umeshika ujauzito wangu, huyo ni mtoto wangu, nastahili kujua kila kitu kinachoendelea kuhusiana na mtoto wangu. Juliet akamwambia, huu ni mwili wangu, mimi nitafanya ninachokitaka na sio kwa sababu wewe unataka. Kwa hiyo mimi ndo mwenye maamuzi. Kipindi ambacho anaendelea kuongea, mara akatokea mtoto wake na Juliet. Akasema, nini ambacho kinaendelea? Mama, ulisema ushamalizana na huyu mtu, mbona nasikia masuala ya mimba tena? Mimba ya nani? Nani ana ujauzito? Ikabidi Juliet amgeukie Edi. Hiki ndo ambacho ulikuwa unakitaka. Mimi nilitaka kufanya siri mpaka pale nitakapoamua. Wewe umeamua kuja kupiga kelele na mtoto wangu kusikia. Kwa hiyo umeridhika sasa. Umeridhika. Juliet akawa anamlaumu Edi. Sasa mtoto wa Juliet akawa ashachanganyikiwa, akawa anamfukuza Edi, toka nyumbani. Huku naye mama mtu anamfukuza Edi, toka nyumbani. Kwa hiyo akawa wanamchangia tu kumfukuza nyumbani, lakini Edi akawa anawatazama tu, hana cha kufanya. Mwisho wa siku akaamua tu aondoke. Ili anatoka tu, Erika akamgeukia mamake akamwambia, mama, na mtazamaji rafiki yangu kwa kubeba ujauzito wa mchumba wake, umenizalilisha mama. Mtoto akawa anamlalamikia mama yake, akamwambia, mama, wewe ni mchafu, wewe ni muuni. Kabla hatajamaliza hiyo kauli, mama akamzaba mwanaye mkerubu wa maana. Akaona mwanangu sasa amevuka mipaka, akamwambia mwanaye, ole wako uongee na mimi tena kwa namna hiyo. Erika akawa analia huku akawa anamwambia mamake, kwa nini umeshika ujauzito wa yule? Akaondoka kwa hasira, akamwacha mamake akiwa na huzuni. Juliet akawa na huzuni sana, akawa anakumbuka zile moment ambazo alikutana. Mara ya kwanza Jim anapewa maji, mara ya pili anamsumbua Edi, mara ya tatu anamsumbua kwenye gari yake. Akakumbuka pia ile siku ambayo wametoka kwenye date na likatokea lile jambo. Anakumbuka siku pia ya birthday ya mwanaye wakakutana jikoni, akawa anakumbuka zile moments zote nzuri na zile mbaya pia. Sasa kile kiex chake na Edi kilishapata taarifa kuwa mamake na Juliet ana ujauzito wa Edi. Hii ilimuuma sana, akaenda kumwambia Edi, sasa nini ambacho umepanga na huyo mtoto wako mshenzi mshenzi? Edi akamwambia, sikiza, yule mtoto wangu mshenzi mimi, kwa hiyo achana na mtoto wangu. Kiex mapepe kikasema, wewe una uhakika gani kama mtoto ni wako wewe? Wewe unadhani mama Juliet amelala na wanaume wangapi? Inawezekana hata sio mwanao. Edi akaitikia, akamwambia sio mtoto wako. Kwa hiyo hata kama ni mimi sio mtoto wangu, wewe sio biashara yako, haikuhusu. Wewe angalia mambo yako. Kiex kikajichekesha pale. Edi, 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 hivi unajisikiaje kupata mtoto na mama ambaye umri wake mkubwa kama mama yako mzazi? Edi akamjibu, yule ana vitu ambavyo wewe huwezi kuwa navyo milele. Sasa kiex cha Edi kilikuwa kinaongea maneno mabaya sana, kwa sababu alikuwa hajatarajia yale majibu ambayo Edi anamjibu na akawa anamuumiza. Kwa akawa anaongea maneno mabaya kuhusiana na Juliet ili Edi apate hasira. Kweli bwana Edi akataka kumzaba na kibao, lakini akili tu ikamwambia achana naye, anakutafutia tu shida. Edi akumpiga tena. Kiex kuona kuwa ikijapigwa kikaanza kusema, unataka kunipiga mimi kwa ajili ya kile kibibi? Haya nipige. Nipige. Edi akamwambia mimi siwezi kukupiga, ila nimemchagua yule kibibi unayemwita kibibi na mtoto ambaye yuko tumbani kwake dhidi yako wewe, maana yake wao ni bora kuliko wewe, wewe sio bora kuliko wao. Akamwambia sasa sikiliza, kama una kitu chako chochote chukua ndani na toka nyumbani kwangu, toka nyumbani kwangu. Akamfukuza kile kiex. Akaingia ndani akachukua mabegi yake kiasira, kikatoka kikiwa kimefura, kikataka kuondoka, mara kikageuka tena. Nakwambia wewe, ile kinataka kuongea, Edi anamwambia wewe sikiza, chukua mbaliga zako, changanya hivyo vimbaliga, safari, ondoka. Kisichana kikaa kinaondoka huko kinatukana, Edi naye huku nyuma naye anatukana. Yaani sasa huku nyumbani kwa Juliet na mwanaye wakawa wameshaelewana, lakini mama akawa anahisi kama mwanaye bado hajafurahia maamuzi ya yeye kuzaa na yule Edi. Kwa akamwambia mwanaye, unatakaje?
Niambie, unataka nitoe ujauzito ama nizae? Mwanaye bila kutarajia akamwambia, mimi nataka mdogo wangu. Kwa hiyo mama, nimekusamehe, zaa tulee mtoto. Sasa siku moja wakati Erika yuko kwenye mizunguko yake akakutana na kile kiex cha Edi kile ambacho kinaitwa Elena. Walivyokutana tu Elena akamdaka kwa maneno, ah, naona watu ambao mmefungua kituo cha kulelea vijana na mnazaa watoto ukubwani. Erika akaitikia, sawa, hamna shaka, hilo ni jambo jema. Naona mama yako ameamua kuzaa na kijana ambaye anao uwezo wa kumzaa, ni aibu gani? Erika akaitikia, ah, ukiona hivyo jua ana vitu ambavyo wewe huna, ndio maana umeachwa. Kwa sio jambo la ajabu. Ah, hayo maneno kieksi akamuuma, kwa akarusha kibao akamtwanga Erika. Ah, Erika naye avunyanyuka hajakubali, akanyanyuka na bonge la bao akamtwanga kieksi. Kieksi kapiga kelele, kibao kikawa kimemuingia, wakaanza kushikana, wakashikana sana hapo. Aliyeshinda atajijua mwenyewe. Baada ya midundano, tunamwona Erika akiwa anarudi kwao akiwa amekasirika sana. Sebreni anamkuta mamake Juliet akisoma kitabu, akawa anapita moja kwa moja kuelekea ndani. Mamake akamuona, akamstopisha na kumsogelea mwanaye. Nini ambacho kimetokea? Akamwona mwanaye akiwa ameumia kwenye mdomo, akamwambia, nimempiga yule mpumbavu, nimekutana naye akikuongelea mabaya, anamzungumzia mabaya mamangu, nikashindwa kuvumilia, kwa nikamtwanga, tukapigana. Mamake akamwambia, hapana, we ni mwanangu kweli, lakini hutakiwi kuingilia vita zangu, sio vizuri. Mtu anaposema baya achana naye. Basi wakaongea pale, wakaelewana na mtoto akaelewa. Sasa Erika kwa kuwa alishamkubali mtoto na mamake ajifungue pia, ikabidi tu hakuna namna, inabidi amkubali Edi kama baba yake. Kwa hiyo akamwita Edi, wakawa wanaongea. Edi hakuamini kilichotokea, akamwambia siamini kama leo umekubali mimi kuniita babako mdogo, nashukuru kwa hilo na nimefurahia sana. Erika naye akawa amefurahi sana. Sasa Erika ikabidi apange mkakati ili Edi tu aonane na mamake kwenye auti, wayaongee nje, lakini hawezi kumwambia mamake face to face, ikabidi wafanye surprise. Kwa hiyo Erika akaandaa mpango kujifanya kama yuko sehemu fulani ya bar and then atampigia mamake na kumwambia aje hilo eneo, lakini akija hilo eneo atakutana na Edi na Edi amalize mchezo, kwa sababu Edi akikutana na bi mkubwa anajua namna gani vya kufanya ili bi mkubwa tu calm down. Kwa kazi ataimaliza Edi mwenyewe. Kweli bwana, mipango ikapangwa na siku ya mpango ikafika. Edi akatangulia eneo husika, akawa anamsubiri Juliet afike. Sasa Juliet anafika eneo ambalo anatakiwa akutane na mwanaye, anamuona Edi, ili anamuona kwanza akampiga bonge la sonyo, afu akageuka akawa anaondoka. Edi akamkimbilia haraka akamshika mkono, hey, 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 usiondoke, hebu nisikize kidogo. Juliet akageuka, ikabidi amsikize Edi. Edi kwanza akaua kabisa, akamwambia happy birthday. Hiyo kidogo ilimshtua bi mkubwa, kwa sababu hajajua ni namna gani amejua ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo ilimshusha moli kidogo, then akaendelea kumsikiliza Edi. Hiyo ikawa shida kama kumsikiliza Emedi PhD. Ukimsikiza PhD umeisha. Edi akaanza kusema kwa upole, romantic kabisa, na mimi naombeni niongee kiromantic kama Edi leo, hatari hiyo. Akasema, I'm sorry, naomba unisamee Juliet, kwa muda mdogo ambao nimekutana na wewe nimekuumiza, na hilo nakiri, naomba unisamee. Siwezi kurudisha maumivu yote kwangu, lakini naweza kukuahidi kitu kimoja tu kikubwa, kukusaulisha yale yote ambayo nimekufanyia. Nakupenda sana Juliet, nakupenda sana. Nyota zetu zinaendana, tuna muunganiko mzuri sana mimi na wewe, muunganiko wa kweli kabisa. Hii sio kawaida, sio rahisi kabisa, na hizi hisia ndo zinazoniendesha mimi, zinanifanya niwe chizi kukufikiria. Hizi hisia sio kawaida kabisa kwangu. Niruhusu nikupende, nataka nikupende kama Adamu alivyompenda Hawa. Nataka nikupende, niruhusu, naomba niruhusu nikupende. Tulee mtoto wetu wote wawili. Nataka kuwa baba mzuri wa mtoto wetu, lakini pia nataka kuwa mume mzuri sana kwako. Tafadhali naomba unikubalie, naomba unikubalie. Nitakuwa pale wakati wote unaponihitaji. Nitafanya kila kitu kukufanya wewe uwe na furaha. Please, naomba unikubalie. Sasa dada zangu, kama wewe ndo Juliet, kwa hayo maneno unakataaje kumsamehe? Unakataaje kumpa mtoto wake alee? Akamkubalia. Mwezi mmoja baadaye wanaonekana wote wakiwa na furaha. Yupo mwanaye, yupo yeye mwenyewe Juliet, yupo Edi pamoja na Auntie Mandy wakiwa na puto lao, wanataka kulipasua ili wajue jinsia ya mtoto. Kama kutakuwa na rangi ya blue Basi ni mwanamme, lakini kama kutakuwa na rangi ya pinki basi ni wa kike. Sasa Juliet alikuwa anataka mtoto wa kiume, lakini Eddie alikuwa anataka mtoto wa kike. Kwa hiyo kwenye kulipasua tu ikatoka rangi ya pinki, na hii ilimaanisha kuwa Eddie amepata mtoto ambaye alikuwa anamtaka, ni mtoto wa kike, na filamu yetu inaishia hapo. Hii inaitwa Chapa Media. Usisahau kutufollow kwenye peji zetu za Instagram na TikTok, andika ChapaMedia_TZ, lakini pia kwenye YouTube usisahau kusubscribe. Subscribe pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza, na pia isikupite filamu yoyote ambayo tutaiweka. Tunawapenda sana.